WanawakeLive.
Fahamu kuhusu programu yetu ya Wadada Center inayohusu wafanyakazi wa majumbani. Inatoa elimu kwa wafanyakazi wa majumbani, inawafundisha namna ya kufanya kazi zao vizuri, inatoa fursa ya ajira kwa wasichana wanaohitaji kazi za nyumbani, vile vile inaunganisha wasichana pamoja na waajiri wanaohitaji wafanyakazi wa majumbani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0783 13 77 77. Wote mnakaribishwa. WanawakeLive tunakuletea hitimisho la mkasa wa AGNES MUSHI marehemu, ambaye inasemekana kwamba alipigwa na mumewe mpaka akafariki na baadaye mwili wake ukawa umeleta mvutano wa wapi azikwe. Lakini baada ya WanawakeLive tukishirikiana na wadau wa kutetea haki za wanawake WiLDAF Tanzania kufika mahakamani na hatimaye mahakama kuweza kuamua mwili huo uweze kuzikwa kwa wazazi wake, tumeweza kuongozana na msafara huo kuelekea mkoa wa Kilimanjaro, na hapa kama unavyoona msafara ndio unaingia kwa ajili ya kuweza kuja kumpumzisha marehemu AGNES MUSHI. Na hapa tayari tuko mkoa wa Kilimanjaro, nyumbani kwa wazazi wa marehemu. Kama ambavyo umeona, tumefika hapa nyumbani kwa marehemu, na kama ambavyo unafahamu ni msiba. Ndugu jamaa na marafiki wamepokea kwa huzuni kubwa, kwa vilio, kwa masikitiko makubwa. Na baada ya hapo tuliweza kuzungumza na mmoja kati ya waombolezaji na ndugu wa karibu wa marehemu.
Naitwa Zakati Mgala, natokea Bomang'ombe. Katika familia hii hapa ni mhusika kwa maana mtoto wangu ameoa dada wa marehemu. Ameoa mtoto wa dada wa marehemu wa familia hii.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana niko huku katika msiba huu hapa.
Na umeupokeaje msiba?
Msiba umeniuma, kimeniuma sana kwa sababu kama mwanamke na mimi ni mwanamke, nalirudisha lile jambo kwamba ingelikuwa ni mimi wakati huu inakuwaje? Na kipigo kilichotokea, amepigwa mpaka amefariki, ni ukatili. Ni ukatili, haiwezi kuvumilika kibinadamu. Na hatuna namna, inabidi tu yani tunamuomba Mungu atupe subira kwa wakati huu ambao ni mgumu. Tumepokea, tunamuomba tupate hiyo subira ili tuweze kumhifadhi ndugu yetu, alafu mambo mengine yatafuata baadaye.
Ujumbe kwa wanawake wanaoendelea kupigwa katika ndoa zao?
Ni vyema wakatafakari na akaangalia kama anaweza akaona jambo hili kwamba kwake ni ligumu, akaamua kuacha tu mapema, yani aondoke mapema, kwa sababu hata mama anaweza kulea pia. Sio lazima kwamba familia ilelewe na baba na mama. Akiona imeshindikana hatua ya kupigwa kuja kuacha watoto yatima kiasi hiki, ni vyema akajisimamia yeye kama yeye.
Wanaotokea watu wengine ambao wanaishi katika ndoa zao na kuna maugomvi ya mara kwa mara, una ushauri gani?
Mimi ninashauri endapo ugomvi, kuna ugomvi ambao unaweza kuvumilika na kuna mwingine ambao hauwezi kuvumilika. Kuna madhara ambayo yanaweza kujitokeza kuvumilia kitu ambacho umeshaona mwisho wake inaweza ikawa hatari. Kwa sababu katika ndoa watu wanaishi kwa upendo, lakini ikifikia mahali mnafika hatua ni ya kupigana mpaka kuumizana, sidhani kama tunaweza kuvumilia ukatili wa jinsi hiyo.
Kwa hiyo ushauri wako?
Mimi nashauri tutoe elimu kwenye jamii, wanawake wapate elimu namna gani ya kuishi na kuepukana na vitu kama hivi, kwa sababu mwanamke ni nguzo kubwa kwenye familia. Mwanamke ndo jamii, mwanamke ndo anayelea, mwanamke ndo anayefanya kila kitu. Leo yamkini watoto wale wameachwa, hawana mama.
Lakini mama ndo alipaswa ashike ile familia alee. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo linakuwa pengo kubwa katika familia ile. Hatuangalii zaidi kwamba labda sisi wanadamu tuliobaki, tunaangalia watoto wale mpaka kuja kufikia hatua na wao kusimama kama familia bila mama, inakuwa ngumu sana, ni ngumu.
Haya, nakushukuru.
Asante.
Poleni sana.
Asante.
Karibu alikadhalika mbolezaji kutoka jijini Dar es Salaam. Kwa namna moja ama nyingine, bado tunakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu na kuendelea kumshukuru kwa namna ambavyo tumeufikisha mwili wa dada Agnes ndani ya familia, lakini kwa namna ambavyo.
Mchana kulikuwa na utaratibu wa ibada kwa ajili ya kumwombea marehemu, lakini vile vile ndugu jamaa na marafiki walipata nafasi ya kuaga, na zaidi ya hapo kulikuwa na nafasi ya kutoa salamu za rambirambi. Diwani wa kata ya Bomambuzi alizungumza maneno mazito sana katika msiba huu alipopata nafasi ya kuweza kutoa salamu zake za rambirambi kama mwanaume, kama baba, lakini vile vile kama kiongozi aliweza kuzungumza na watu walipata hisia kali kabisa kutokana na namna ambavyo aliweza kuzungumza katika salamu zake za rambirambi.
Hapa msiba huu sio msiba wa kawaida. Msiba huu unauma sana sana sana, na bila kufumba macho tunasema muuaji na yeye anapaswa kuuliwa kama alivyomuua huyu, mseme amen. Ndugu zangu, leo hii watu wanalia, leo hii watoto hao wanalia, baba, mama, wajukuu na kadhalika wanamlia Agnes. Agnes huyu alipaswa kuendelea kuiongoza familia yake, kuongoza ndugu zake, watoto wake ili wafikie malengo. Lakini mtu mmoja, shetani, amekwenda kumtoa roho huyu, na mimi ninasema iko siku nayo roho yake itatolewa kama leo alivyofanywa huyu. Haiwezekani, haiwezekani hata kidogo kuendelea kufumbia macho mambo kama haya. Mtu amekuzaa watoto watatu, unakwenda kumtoa roho au tufumbie macho? Haiwezekani, na anapaswa kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Mungu alielekeza atamchukua mtu wake pale ambapo anamhitaji. Agnes huyu amedhulumiwa nafsi yake, na tunapaswa kumuombea na waliomdhulumu na wadhulumiwa katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndugu zangu, niwaombe sana. Wako baadhi ya watu, wanaume wengi sana katika nchi hii, bado wanaendelea kuwatesa wake zao, wanaendelea kuwasumbua wake zao, na tunawaambia tutawashughulikia mchana kweupe mnaosumbua familia zenu. Haiwezekani hata kidogo. Tumeona Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha tunatetea haki za wanyonge. Mama huyu anakosa gani mpaka mumuue? Amewazaa watoto watatu wazuri, watoto wazuri wanaonekana hapa mbele, lakini bado baadhi ya watu wanaendelea kuipiga vita familia ya upande mmoja. Mimi ninasema Mungu mkuu huyu atasimama siku za usoni. Nimshukuru sana Joyce Kiria. Jambo hili, baada ya kutokea jambo hili, nilipata taarifa na Steven alikuja pale, Stefano na dada zake. Nilikuwa niko busy lakini niliwasikiliza. Niwaambie tu, Mungu anatenda kila wakati. Hakuna aliyoamini. Upande wa pili, mimi nasema upande wa pili hawakuamini kama Mungu mkuu huyu aliamua mtu aje azikiwe hapa kweli, mseme amen. Lakini kwa kuwa Mungu yupo, tumeamua na Mungu ametenda, na leo tunakwenda kumlaza katika makazi yake milele. Lakini tunaamini ametangulia na sisi tunafuata, watu watafuata kwa ajili ya makazi ya milele. Na Bwana Yesu asifiwe sana.
Sisi kama Wanawake Live pia tuliweza kupata nafasi hiyo ya kutoa salamu zetu za rambirambi.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Basi Baba Padre ametuomba kwamba tuwe watulivu, tumsikilize dada anapotoa salamu zake za pole, na atazitoa kwa ufupi kabisa kwa sababu mwanahabari, mwandishi wa habari ni mtu anayejali muda. Kwa hiyo atatoa salamu zake kwa ufupi, alafu tutamruhusu Baba Padre tuendelee na ibada ile ya maziko. Tunaomba utulivu wa aina hiyo anapozungumza. Karibu sana dada Joyce.
Tumsifu Yesu Kristo. Na ujumbe wangu tu ni upeleke kwa akina mama wenzangu. Mimi ni mwanamke ambaye niliondoka kwenye ndoa yangu nilivyopigwa kibao tu.
Ambacho huwa wanakidharau kibao tu ukaondoka kwenye ndoa yako. Nikamwambia ndio, kwa sababu unapoanza kuona mwanaume anakupiga, mapenzi yameisha. Kwa hiyo utakaposubiri anakupiga cha kwanza, ukikaa anakuja ngumi, ukikaa unakuja tunakuzika kama Agnes. Wakina mama sisi ndio tutakaofanya ukatili uishe, kwa sababu akina baba kama wanatupenda, wakijua hatutaki kupigwa, akikupigwa ukaondoka, wataacha. Wanatupiga kwa sababu leo unavumilia, kesho mtondogo anapiga anapiga, mama yupo kang'ang'ana, matokeo yake ndio siku ikafika. Kwa hiyo wewe ulioko hapa, najua tupo tunaopigwa. Mimi nilishakimbia. Ipo siku tutakuja kwako kama tulivyokuja kwa dada Agnes. Kwa hiyo nawaomba na nawaasa, usiogope maisha. Thamani ya maisha yako ni kubwa kuliko mali ulizonazo. Yamkini dada Agnes alikuwa anaangalia watoto wake, anasema siwezi kuondoka, wanangu watateseka. Leo sikaondoka, atawaona? Angeenda akarudi kwa mama yake hapa, si angekuwa anaona watoto wake? Angekuwa hata anaona ile nyumba kwa mbali, angekuwa anamuona na yule baba kwa mbali, na angekuwa salama na angekuwa na amani. Najua tunapenda wakina mama, tukishawapenda wakina baba. Kwa kweli niliteseka nilivyomwacha mume wangu, lakini nilisema siko radhi kupoteza uhai wangu au kupata kilema kwa ajili ya ndoa. Wacha tu nimpende nikiwa mbali. Kwa hiyo usiogope maumivu ya kumwacha mtu unayempenda kama anakupiga. Hakuna anayefurahia kumwona Agnes leo amelala hapa kwa sababu ya kipigo. Ndio maana nadiriki kusimama hapa na kusema, ukiona unapigwa ondoka. Thamani yako ni kubwa zaidi kuliko mali na hata watoto hutaweza kuangalia ukishalala kaburini. Jithamini wewe kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli katika kipengele ambacho kiliwaliza watu wengi sana ni wakati ulipofika sasa wa kuaga mwili na pale ambapo watoto wa marehemu walipokuwa wakimwaga mama yao, na ukizingatia kwa kweli wamama wengi wanasema kwamba wanavumilia mateso na manyanyaso na vipigo kwenye ndoa ili waweze kubaki na watoto, lakini leo hii watoto wakiwa katika umri mdogo kabisa wanalazimika kumwaga mama yao kwa uchungu mkubwa sana.
Naomba zile njia ziweze kuwa wazi, na nimwombe kiongozi wa jumuiya aweze kuchukua ule msalaba wa jumuiya. Naomba njia, nafasi ya kupita ipatikane. Kiongozi wa jumuiya ubebe ule msalaba. Naombeni tusimame juu.
Baada sasa ya mwili wa marehemu kupelekwa makaburini na kuzikwa, watoto wakaweka udongo, ndugu jamaa na marafiki pia, pamoja na mashada ya maua. Basi shughuli ikawa imeishia hapo, na sisi tukaweza kwa niaba ya waombolezaji hawa wakatoa maoni yao kuhusiana na msiba huu ambao kwa kweli umewagusa watu wengi mno. Kwanza kabisa jitambulishe, unaitwa nani?
Mimi naitwa Evarista John Masawe.
We ni nani hapa kwenye msiba?
Mimi huyu ni mdogo wangu, ni kwa babangu mzazi.
Okay.
Kindugu ya.
Yeah. Tuambie umeguswa vipi na msiba huu?
Huu msiba umenigusa sana kwa maana Kweli hampendezi hata Mwenyezi Mungu, kuua ni dhambi. Kwa hiyo alivyofanya hivi sijapendezwa, roho inauma sana, maana ameua kiumbe ambacho bado tunakitegemea.
Sasa lakini wamama huwa mnapigwa na waume zenu na mnavumilia. Huoni kwamba Agnes mwenyewe pia alikuwa amevumilia mpaka mwishowe roho imekuja kutoka?
Sasa ndio hivyo, alivumilia kwa ajili ya watoto. Sasa watoto amewaacha, yeye ameondoka. Inatakiwa pia tujifunze wamama kuvumilia pia nako sio vema. Natakiwa ukiona magumu pia ujiepushe.
Una ushauri gani kwa wanawake wanaopigwa kwenye ndoa zao?
Maana hii dunia, wanawake wanaopigwa dunia ni kubwa. Mungu amekupa uhai, tembea na hii dunia. Maisha hapa duniani ni kutafuta, sio mwanaume akutafutie wewe. Tafuta utapata utakachoishi, tafuta maisha, usitafute mali. Ndio nawapa waonyo wanawake wenzangu, mali inapatikana popote.
Watafute maisha.
Kwa hiyo tafuta maisha, jitafutie maisha yako, mali utaipata. Ukitegemea mwanaume kwa ajili ya mali, ndio hicho unaja kutoa kifo. Ndio unakufa sasa, unaacha watoto, unaacha mali, unaacha kila kitu, wewe unakuwa marehemu. Sasa hivi mwanaume ataenda kuoa mwanamke mwingine, ataishi maisha yake ya raha, wewe ulishakufa. Watoto wako umeacha wanateseka, hujui wanateseka, hujui wanapata raha. Kwa hiyo mwanamke using'ang'anie kwa mwanaume. Kama mwanaume anakupiga wewe, nenda mbele kwa mbele. Mama.
Unazungumziaje tukio hili ambalo limesababisha Agnes akapoteza maisha?
Kwanza kabisa mimi nasikitika sana kwa sababu Agnes ni mtoto ambaye nimemlea, nimemkuza mimi mwenyewe, nikawa naweza kumfundisha biashara katika soko la Mbuyuni. Kwa hiyo nasikitika sana kwa haya yaliyomkuta. Isipokuwa sasa niseme tu, ni kosa kwa mwanamume yote anayopiga mwanamke. Hata Biblia inakataza kupiga. Tuonyane. Mwanamke anapigwa kwa kanga, apigwa kwa mikono. Kwa hiyo hili lilotokea, naomba wanaume wenzangu tuache kupiga wanawake. Yule ni si kwamba umemwoa ili aje awe mtumwa wako, umemwoa ili aje akusaidie, na ndio maana anakuzalia watoto. Basi kama unamwona hafai, kwa nini unapenda watoto? Basi huo ndio ushauri wangu. Sitaki watu ambao, hatupendi watu wapige watoto nani wake zao, kwa sababu ni kosa. Na unafundisha nini jamii? Unafundisha nini watoto wako? Kama wewe baba unakunywa pombe, ukija ukipiga mke wako, unafundisha nini wale watoto walioko pale? Sasa hivi sayansi ni wakati wa sayansi na teknolojia. Watoto wanasoma, hamna mahali kwenye vitabu vinafundisha kupiga. Kwa hiyo tuwafundishe na nakemea kwa wale baba wote wenye tabia kama hiyo, naomba waache.
Na wale ambao wanaendelea sasa,
Wale ambao wanaendelea, natoa ushauri tu kwamba mkono wa serikali ukutane nao, kwa sababu serikali imeweka mpaka madawati kwa ajili ya watu kama hao wanaoshindwa kulea watoto, wanaong'ang'ania kupiga wake zao. Hebu wajifunze sasa. Tunapokuta vitu kama hivi vinaturudisha nyuma na vinatudhalilisha sisi wanaume. Sio wanaume wote ambao tuko tayari, kwa sababu hata kwenye Biblia hakuna mwanamume aliyopiga mwanamke wake. Hata kwenye Qur'ani hakuna. Kwa hiyo mimi nawashauri sana tuachane na hizo zana za kizamani.
naitwa nani?
Naitwa Lameki Juma J Mzirai.
Zoezi la mwisho kabisa lilikuwa ni la ndugu upande wa mume ambao walikuwa wamekuja wakiambatana na watoto wa marehemu kama ambavyo mahakama ilikuwa imeamuru kwamba wahakikishe watoto wanakuja kumzika mama yao. Hivyo baada ya zoezi la kuzika kukamilika, amani ikiwa imetawala, maana ilionekana sasa kwa sababu ndugu yao huko ameuliwa, huenda kukawa kuna shida kidogo, lakini kwa kweli amani ilitawala mwanzo mwisho. Na mwishoni wakaomba waweze kuaga wazazi wa marehemu, na wazazi walikubali kwa moyo mmoja, wakawaaga vizuri, wakawapa baraka watoto ambao ni wajukuu, waende wakasome vizuri. Na wao ndugu upande wa mume wakasema kwamba wakaomba kama kutakuwa kuna lolote basi waweze kuwasiliana nao, kwa sababu watoto hawa bado wanawaunganisha.
Nachukua muda huu kwa ufupi ili kuweza kuwashukuru pia kuwapa pole. Kwa kuwapa pole sana, pia samahani kwa yote ambayo yametokea, kwa sababu mimi tuliokuja hapa sio wasemaji wakuu sana, lakini vile vile tumekuja kwa ajili ya kuwawakilisha wale wazee nyumbani, kwa sababu walitupa ujumbe.
Hatujaja kwa ajili ya kuongea zaidi, isipokuwa tumetekeleza lile ambalo tuliambiwa. Hawa wajukuu zenu wafike hapa na wahudhurie kama mlivyohitaji na tulivyoliziana wote. Na pamoja na hayo, tukimaliza basi na wenyewe, kwa sababu hawa hata shule sasa imeshakuwa shida na inatakiwa waende shule. Kwa hiyo
Na shule lazima shule lazima
na hali yenyewe sasa hivi kama mnavyoijua. Kwa hiyo hawa itabidi tuende nao leo Alhamisi, Jumatatu waanze shule.
Jumatatu
Waende shule. Lakini waende shule.
waende shule bwana.
Sasa kutokana na ujumbe ambao tumepewa, wale wakubwa kule wametuambia tuwaombe, tuwaite, tukae na nyinyi, tuwaeleze na kuwataka radhi, kwa sababu hakuna mtu ambaye alipanga ikatokea, ila ni tatizo na Mungu.
Ndio bwana. Ndio bwana. Hapana.
Kutatokea mambo mengi kweli, tatizo limeshatokea, lakini tukiwa tunaanza kuwa tunajibishana wote hatutafika, na maongezi ya hivyo hayatakuwa na mwisho, kwa sababu ni tatizo lishatokea na ujumbe tunaopewa, na sisi tumeona tuwaite wazee tuwaeleze, na tunawaomba msamaha kwa yote yaliyotokea. Tuliomkwaza basi na yeye atusamehe. Lakini tunawaheshimu nyinyi wazazi wetu, wakwe zetu na ni ndugu zetu wote kwa ujumla, kwa sababu hawa ndio walioleta undugu hapa. Hata kama mama yao hayupo, baba yao mwenyewe hayupo, lakini bado hawa ni wa kwenu na kwetu.
Wewe ushike elimu ushike elimu vizuri sana.
Soma kwa imani.
Kisomo ndio bwana yangu, ndugu yangu.
Kisomo ndio kila kitu. Wote. Hata huyu naye akianza shule, Mungu kwanza mimi nasema kwa ujumla baraka kwa wote.
Wabariki. Wabariki.
Hakuna shida, hakuna shida.
Pigeni magoti kwa bibi.
Awabariki.
Wakati ambapo tunaendelea kujipatia chakula,
Pigeni babu awaombee.
zile hela ambazo niliwaomba mchange kama sehemu ya kuwapa hata wale watoto wa mpendwa.
Na hili ndio kaburi la Agnes Mushi, mwanamke ambaye amepoteza uhai wake, poteza maisha yake, amekufa kutokana na kipigo cha kwenye ndoa. Nataka nisisitize kwa wanawake, kama hautachukua hatua wewe unayepigwa ya kujitenga, kukaa mbali na vipigo, kukataa vipigo, kama hutakataa hapa, tunajua wote tutakufa, lakini sio kufa kwa vipigo ndani ya ndoa, sio kufa kwa vipigo vya ndoa. Tufe kama Mungu alivyotuandikia kwenye Biblia, kwenye vitabu vya dini vyote. Hakuna mahali Mungu anasema tupigane kwenye ndoa mpaka tutoane uhai, na hata kupiga tu. Na mimi nasema ni mfano hai kabisa. Nilipopata kibao tu kimoja nilisema hapana, inatosha. Maana yake nini? Inaanza kibao, ndakuja ngumi, takuja mateke, takuja utapigwa ukutani, matokeo yake unapoteza nini? Maisha. Wanawake wenzangu, ndoa ni nzuri sana, lakini iwe ndoa ya amani, iwe ndoa ya upendo, iwe ni ndoa ambayo ina ustawi. Hizo ndoa za vipigo zimepitwa na wakati. Maisha yanawezekana bila ndoa kama umepata ndoa ya manyanyaso. Kama umepata ndoa ya vipigo, manyanyaso, maisha yapo mengine mazuri zaidi kuliko hiyo ndoa, kwa sababu mwishoni tutakuzika kama dada Agnes. Kwa masikitiko makubwa kabisa, sisi kama Wanawake Live tumefuatilia mkasa huu wa kusikitisha ili tuendelee kukuhamasisha wewe mwanamke unayepigwa uepukane na mauti za kwenye ndoa kama mauti ya Agnes. Yaani uondoke kabisa, ukatae vipigo. Na kama hutakataa vipigo, kama utaendelea, basi ujue ipo siku yatakukuta aliyomkuta Agnes au wanawake wengine ambao wamepata vilema vya maisha katika ndoa zao.
Wanawake Live.
Shirika la Haki za Wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na Wanawake Live chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.
Wanawake Live.